Sehemu ya pili ambayo tunatakiwa tuitolee ufafanuzi sasa, baada ya kufahamu maradhi yalipo ambayo sisi wenyewe tunayajua kabla hatujaambiwa na aya, kabla hatujazisoma hadithi, sisi wenyewe twajua kwamba maradhi fulani yapo na yametusibu. Sasa je, kuna dawa? Kuna ufumbuzi? Jawabu ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea ufumbuzi, na ukiutazama ufumbuzi alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa na tiba aliyotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye yote aliyoyaeleza utakuta yanafanana, au hili linafafanua hili na lile linafafanuliwa na lile hivyo, lakini maneno yanamimina katika mkondo mmoja. Alipokuwa akizungumzia kwamba kutatokea mifarakano na balaa, kutatokea mizozo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusubiri kuulizwa, moja kwa moja akatoa ufumbuzi, akasema sallallahu alaihi wasallam, fa alaikum bisunnati, fa alaikum bisunnati. Akaendelea, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Kataja vitu vingapi? Viwili. Mkitaka ufumbuzi wa kumaliza mizozo na matatizo inayoingia kwenye safu yenu, kwa sababu kuingia katika mitihani na matatizo na mifarakano ni tabia ya kibinadamu, ndivyo tulivyoumbwa. Watu wakikhtalifiana, kutofautiana ni kitu kipo. Sasa kikitokea kitu hicho mfanyeje? Mtamaliza vipi mzozo wenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dawa ni nyinyi kulazimiana na mafunzo yangu, kwa sababu sunna pale kwa maana ya tariqa, shikamaneni na njia yangu, tena sio mimi tu, na njia ya makhalifa, warithi wangu, makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa, alkhulafa arrashidin wa sunnati alkhulafai, alkhulafai ay alwaratha, warithi wale viongozi waliokuja baada yake wakauongoza umma wa Kiislamu, viongozi makhalifa waongofu, almahdiyin, wenye kuongozwa, wameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Njia yetu sisi ni hii moja. Msije mkasema mashika njia yangu mkaikataa ya Abu Bakari au ya Umar au ya Uthman au ya Ali, au mkasema mashika mwenendo wa Abu Bakari mkaacha mwenendo wangu. Ni kitu kimoja. Abu Bakar amekuja kuyatafsiri yaliyosemwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa maagizo, kuna mambo alitamani kwamba atayafanya, lakini umri haukumruhusu. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alipokuja akayafanya, na yeye pia hakupata umri wa kuendelea kuyafanya zaidi. Kuna mingine yalikuja kufanywa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yako wazi, amehusia litoeni jeshi la Usama lende huko Mukta. Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam, kile kuja kufanya Abu Bakar. Akhriju al-yahuda min jazirati al-arab, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala hakufanya Abu Bakar, lakini Umar alikuja kulifanya hilo. Awwalu jeshi yaghzu fil bahr maghfurun lah, jeshi la kwanza litakalopigana vita baharini hilo limesamehewa. Hakuna katika yoyote, si Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia vita vya baharini, wala Abu Bakar wala Umar, lakini Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliandaa Manowari za kivita kwa wakati ule kuingia baharini kuishambulia Ulaya. Ala kulli hal, hawa wote walikwenda na mwenendo na mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo shikamaneni na mwenendo wangu mimi na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Hakuishia hapo, kutilia umuhimu wa jambo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajidh. Kuna watu wanaichukulia hadithi hii kimzaha mzaha hivi, ukisema tu huyo wahabi huyo, wahabi huyo, kama vile ni hadithi imetungwa na kikundi fulani wasichokipenda wenyewe wakiita wahabi. Hadithi iko ndani ya sunan, vitabu vikubwa vya ilmu katika Uislamu. Yani baada hii Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa maimamu wa Kiislamu waliojishughulisha na upokezi wa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikusanya, vitabu sita vinaongoza, na hadithi hii iko ndani ya vitabu sita au moja katika vitabu sita. Sisi baada ya Qur'an, kwa sababu Qur'ani haikutuambia tuswali magharibi rakaa tatu wala isha rakaa nne au fajri rakaa mbili wala dhuhri rakaa nne wala asri rakaa nne, haikutuambia sisi wala haikutufundisha rawatibu Qur'ani, rawatibu ni ngapi, bali hata viwango vya zaka, kama kuna zaka hii na zaka ile na zaka na zile na viwango vyake ni hivi, haikueleza Qur'an. Tumeelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah anasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako wewe wahi wa Qur'an ili wewe ndiye uwe mbainifu mwenye kuwabainishia watu kilichoteremshwa kwao. Bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaipata wapi? Katika dawawinu sunna, dawawinu sunna, vile vitabu vikubwa vya hadithi, Al-Jami' Sahih al-Imam al-Bukhari, Al-Jami' Sahih Imam Muslim, Ibn al-Hajjaj bin Muslim, Al-Qushayri an-Naisaburi, Sunan ya Abu Dawud Suleiman ibn al-Ash'ath السجستاني، سنن أو الجامع يا الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي، كذلك السنن يا الإمام النسائي، كذلك السنن يا الإمام ابن ماجه القزويني. Hadithi katika ashabu sunan. Tangu wakati huo Uislamu una afya, watu waliyopokea mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayaweka katika maandishi. Waislamu wakawa wanasomeshana mafunzo haya, alimaha man alim wa jahilaha man jahil. Waliotaka kujua wamejua, wakayatafuta wakayaona, wasiotaka wakayapuuza. Lakini ni mambo yamedhibitiwa kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo hadithi hii yatutolea ufafanuzi huo kwamba mkitaka salama kwenye mizozo yenu, basi nyinyi lazimianeni na ile njia yangu. Kwa maana kila jambo la dini yenu, kila jambo la maisha yenu katika huu Uislamu likiingia mzozo, basi hebu lirudisheni muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upi kwenye jambo hili? Muongozo wa makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhu, muongozo wao katika hili ni upi? Mtapata majibu tu, mtapata majibu. Sasa sio jambo rahisi, si jambo rahisi. Tutatofautiana kwenye mambo mengi. Ukiwauliza watu, je, hili nalo, wataruka, wajua sisi tumetofautiana katika jambo la swala. Swala ni ibada. Sisi tumetofautiana mathalan katika swala la saumu, saumu ni ibada. Sisi tumetofautiana katika swala la dhikrullah, dhikrullah ni ibada. Mbona hivi? Basi usipande ndege. Sisi tunazungumza ibada, yeye azungumza kula, azungumza vitu vingine, yani ili mradi akwepe.
Kwamba kama ikiwa basi hili halifai, basi hata wewe usipande ndege, kwa sababu ndege haikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka kutoe katika mzozo. Sisi hatujazozana katika ndege kwamba upande Boeing au Jumbo si nini vitu gani, Bombardier si vitu gani. Hatugombana katika jambo hili. Sisi mzozo wetu uko katika hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, si ndio hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hiyo ndio swala anayotaka Allah. Sisi tunazungumza jambo la swala bwana, wewe wazungumza mambo ya ugali, si wazungumza wali, si vitu gani? Hauko serious katika kumaliza mizozo inayowakabili Waislamu. Kwa hiyo ufumbuzi upo, lakini kuna watu kwa makusudi ule ufumbuzi hawautaki, kwa sababu ufumbuzi huo umesemwa na fulani. Hawaangalii chanzo kule ikimetoka wapi chanzo hiki, huyu ameleta rai yake. La, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atakuuliza kwa maneno hayo ya Mtume, Sheikh fulani yeye hakuyajua, kuja kuyajua alikuwa mwanachuoni mkubwa kweli kweli. Sawa, sisi tangu zamani, azungumza zamani kabla ya mapinduzi, sisi tuko mbali ya hapo. Zamani kabla ya kuja mkoloni ndio zamani. Kiislamu hiyo haiwi zamani, hapo ni juzi tu. Zamani wakati wa Mreno. Hebu kuweni serious Waislamu katika mambo ya dini. Sizungumze zamani, tunapozungumza zamani sisi hatuzungumzi hapo. Zamani zetu sisi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za makhalifa waongofu, karne tatu za mwanzo bora, ndiyo zamani yetu sisi. Hatuzungumzi hapa wakati wa kuja Vasco da Gama wala Kalpitas wala nani. Hebu tuweni serious katika jambo la dini. Kwa hiyo mizozo kutokea ni jambo linalotarajiwa kwa wanadamu kwenye ulimwengu wote, lakini ufumbuzi upo. Sasa ufumbuzi katika jambo la dini yetu tutaupata wapi? Kwa akili zetu. Kama ingekuwa Uislamu umeachwa uendeshwe na akili za watu, tusingeukuta Uislamu tunaojua sasa hivi. Kila mmoja na akili yake. Sasa hapa nimetoa mfano katika ibada, lakini kuna mambo ya itikadi, kuna mambo ya kiakhlaqi na miamala. Tumepoteza mwelekeo, na kuna wimbi la muingiliano wa kimaadili kwa wakati wa sasa kwa sababu ya al-aulama, utandawazi. Dunia imekuwa ni kijiji kimoja, pale kama mtaa mmoja. Kwa mwingiliano wa maadili umekuwa mkubwa, fikra tofauti zimeingia kwa watu, mielekeo. Hawa wote hawana ufumbuzi zaidi ya Uislamu sahihi. Hakuna dini wala kikundi wala chama kitakachoweza kupambana na mvurugiko huu wa kimaadili na kifikra na kiitikadi zaidi ya Uislamu. Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuujua Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upi, alafu kuufikisha Uislamu huu kwenye akili za watu. Watu wana akili Allah amewapa, wakiletewa wahi, wahi ukiafikia, ukiingia katika akili yako ikiwa imesalimika, lazima utaukubali wahi. Ndivyo ilivyo kawaida ya mwanadamu. Akili inapokuwa imetulia, ikipelekewa wahi, hata kama wahi ule jambo lile la dini liko kinyume na anavyotamani, liko kinyume na alivyozoea, lakini mwanadamu huyu akifikishiwa ile haki moja kwa moja, kitabia ya mwanadamu aliyekuwa na akili timamu haikatai haki. Hiyo ndio tabia sahihi, ndio maumbile sahihi ya mwanadamu, fitrat Allahi allati fatara an-nas alaiha. Lazimianeni na maumbile ya Allah ambayo Allah amewaumbia watu juu yake, kama vile alivyosema kule, sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibghatan. Lazimianeni pale sibgha imenasibishwa. Ukisoma kwenye sura al-Baqara, sibghat Allahi, tuulize hii mbona mafulu sio mafulu pale, lazima ufahamu ile pale ni mansub ala al-ighra'i, Pana fili imeondoshwa pale, ay ilzamu sibghat Allah. Sibghat Allah ni alislam, lazimianeni na lile pambo la Allah ambalo ni Uislamu. Amewapa pambo zuri kabisa, na hakuna aliyekuwa na jambo zuri na pambo zuri kuliko Allah. Kwa hiyo tayari tushaletewa akili, ikiletiwa jambo la Uislamu, jamani, kweli sikuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima akisimama mbele za watu katika khutba za Ijumaa, khutba za Idi, bali hata anapoozesha, kama kuna ndoa yapita pale, atasema maneno haya, fa inna asdaqa alhadithi kalamullah, alafu wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno yaliyo ya kweli ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muongozo bora kabisa katika huu ulimwengu ni muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa akili ikipewa muongozo bora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maadamu akili hii iko sawa sawa, imesalimika, itaukubali tu. Isipokuwa mwanadamu au baadhi ya wanadamu wana kiburi fulani ndani ya nafsi. Kwa hiyo kile kiburi chake kikikua, anaweza kukataa haki anaijua kwamba ni haki, kama alivyokuwa Firaun, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Walizipinga zile ayati alizozileta Musa kwa Firaun, walizikataa Firaun na watu wake, na hali ya kuwa nafsi zao zina yakini kwamba hii ni haki. Wajua kwamba huyu Musa mkweli, ili joka ili lilikuja kumeza vijoka joka vyote vifimbo na vikamba kamba, huyu Musa huyu si wa kawaida huyu, lakini hatutaki mchawi wewe. Kwa hiyo kuna kijitabia hiki ambacho mwanadamu huo humzukia wakati mwingine, lakini tunazungumza katika hali ya kawaida, maneno ya haki yanapokuja, kwa kuwa yatoka kwenye wahi, Qur'ani au Sunna na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akili huwa inayakubali moja kwa moja, wala haiwezi kupingana, kwa sababu akili haina uwezo wa kuchallenge haki. Kwa hiyo ufumbuzi tuliowekewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ittiba'u sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingine inaonekana pia sio ittiba'u sunna tu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipoeleza mparaganyiko wa makundi haya 73, kisha akasema 72 yatakwenda motoni, moja litakwenda peponi. Man hiya ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya aljamaa, hiya aljamaa, kundi hilo ni aljamaa. Wengine imekuja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua zaidi akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, yoyote atakayekuwa kwenye ile hali ambayo mimi na maswahaba zangu tuko katika hali hiyo. Maneno haya yanaungana na Qur'ani. Ukiisoma Qur'ani, Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwazungumzia Mayahudi na Manasara wanaojidai kwamba wao katika haki, walhaqu la yata'addahum, kwamba haki haiwavuki wao, wengine wote wako kwenye batili, wao ndio kwenye haki na pepo ni yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakadhibisha, akawaambia Waislamu waseme maneno kwamba sisi tumeamini hiki na hiki na hiki, alafu akasema hivi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Kisha akasema sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibghatan wa nahnu lahu abidun. Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kama wao wataamini, mfano kama wao wataamini yale mnayoyaamini, kwa sababu baadhi ya wanawachuoni wanasema ile mithli ina maana ya sila, kwa maana imekuja kwa ajili ya taakidi pale. Kama wao wataamini yale mliyoyaamini nyinyi, basi wao watakuwa wameongoka, na kama wao watakataa Wakakengeuka wakaenda kinyume na vile mlivyoamini nyinyi, basi wao watakuwa wamekhalifu na wameingia ndani ya dimbwi la uasi, na Allah atakukinga nao. Na nyinyi lazimianeni na pambo la Allah la Uislamu, kwa sababu hakuna mwenye pambo zuri zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na waambieni sisi ni wenye kumwabudu yeye tu, wa nahnu lahu abidun. Kwa hiyo maneno haya anayosema ni yule atakayekuwa kwenye hali ambayo mimi leo niko juu yake na maswahaba zangu, yatiwa nguvu hapo, bali yatiwa nguvu kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratu An-Nisa, wa man yushaqiqi rasul. Fungua suratu An-Nisa aya 115, utaona aya inaeleza wazi kabisa, wa man yushaqiqi rasula ay yukhalif au yuanid, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yeyote atakayekwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye ilmu yenye manfaa, baada ya kumbainikia yeye uongofu, akaamua tu kwenda kinyume na yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia nyingine isiyokuwa njia iliyopitwa na waumini. Wakati aya hii ikishuka, waumini ni kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, kina Talha, kina Zubair, kina Saad, kina Said, kina Abdurrahman bin Auf, kina Abu Ubaida, kina Bilal, kina Mus'ab bin Umair. Hao ndio walikuwa waumini na wengine mfano wao, min sadati almuhajirin wal ansar, katika mabwana wakubwa katika muhajirin wal ansar. Na mtu akaamua kwenda kinyume kabisa na njia ya waumini, akajitafutia mfumo mwingine ambao sio ule wa wale waumini waliotutangulia kule. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, sisi tutamuelekeza kwenye lile alilolichagua. Si ushachagua njia hii, uwe ilmani, kazi yako kupinga dini, utakwenda huko huko. Ushaamua kwa wewe mushrik, utakwenda huko huko. Ushaamua maslaki nyingine tofauti na ile ya Uislamu, wewe nenda tu. Wa nuslihi jahannam, isitoshe na tutamuingiza katika jahannam. Wasaat masira, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo tumeona kwamba al-ismatu min ad-dalal huwa ittiba'u sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa luzumi jama'ati almuslimin, na kulazimiana na jamaa ya Waislamu. Kwa nimetaja sehemu ya kwanza ambayo ni matatizo yanayotusibu katika ulimwengu wa Kiislamu. Ni mengi, lakini yatosha hii mifarakano, yatosha usaliti, tosha udhalili tunaopata kutoka kwa maadui wa Waislamu, udhalili tunaopata wa kuuawa, wa kupigwa, wa kupokonywa ardhi zetu, mali zetu na kila kitu chetu, na kupangiwa mifumo na kuendeshwa mambo yetu bila hiari yetu. Yatosha kabisa, huo ni udhalili. Ufumbuzi wake ni nini? Ni watu kurudi katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kulazimiana jamaatul muslimin. Inaposema jamaatul muslimin, tafsiri yake ni nini? Mtu atasema Waislamu wengi wengi. Sasa sisi tuko wengi jamani, sisi wengi sio wengi? Ah, wengi. Okay, ndio jawabu hilo, sio? Kwamba sisi Waislamu wengi bwana, tusijali bwana. Jamaatul muslimin ikiambiwa kwamba lazimianeni na jamaa ya Waislamu, muradi wa jamaa ni kama anavyoeleza al-Imamu Al-Barbahari rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Sharh as-Sunnah. Kwa hiyo jamaa ikitajwa ni as-sahaba, hum ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam wat-tabi'un wa atba'u at-tabi'in wal a'immatu min ba'dihim wa hum salafuna as-salih. Na hao ndio salafuna as-salih. Tukitaja suala La jamaa, kwamba watu walazimiane na jamaa ya Waislamu na wasijitenge na jamaa hiyo. Makusudio ya jamaa ni kulazimiana na ule mwenendo wa maswahaba na wanafunzi wa maswahaba. Sahaba ni nani? Sahaba ni kila kiumbe, kila mwanadamu au kila mtu aliyewahi kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali ya kuwa mtu huyo ni mu'min, anamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mu'min, anamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bih, kisha akasema wamata ala dhalika, na akafa mtu kwenye hali hiyo hiyo, hata baada ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na hali hiyo, hata baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameendelea na Uislamu wake huo huo, na yeye akafa kwenye hali hiyo hiyo. Wa in takhallalat ar-riddatu ala al-asahhi, kama anavyosema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar, hata kama katikati paliingiliwa na kuritadi, labda bwana kweli aliamini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu shetani ukamwingia akaritadi, kabla hajafa akarudi tena kwenye Uislamu, bado ataambiwa huyu ni sahaba kwenye kauli iliyo asah, kwa sababu kuna khilafu baina ya wanawazuoni. Je, wale walioritadi alafu wakarudi tena kwenye Uislamu wanazingatiwa ni masahaba? Wengine wanasema hapana, aliuvunja Uislamu wake baada ya kuritadi. Al-Hafidh anasema ni sahaba ala al-asah, tuendapo juu ya kauli iliyo sahihi zaidi. Kwa hiyo huyu ni sahaba. Alafu kuna ambao hawakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliwadiriki na kuwaona na kukutana na wale waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kidaraja anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama babu yao, wazee wao ndio wamekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaitwa tabi'un. Kundi la pili hilo. Kundi la tatu ni kundi ambalo halikuwahi kuwadiriki maswahaba, hawakumwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawakuwadiriki maswahaba, lakini wamewadiriki watu waliokutana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasoma kwao, wakamwamini Allah na wakasoma kwao na wakachukua ilmu kutoka kwao, wanaitwa atba'u tabi'in. Kisha baada yao wakaja maimamu wakubwa wa dini, a'immatu din wa a'lamul huda radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hawa ndio wale walioishi ndani ya kile kizazi bora cha Uislamu, ndani ya kipindi bora ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikielezea, akasema hivi: khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu bora kabisa katika umma huu, katika huu umma wa Muhammad, watu bora ni wale walioishi kwenye karne yangu, yani ile generation iliyomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa karne. Kiislamu neno karne au karne limetafsiriwa kwa tafsiri tofauti tofauti. Huku kwingine ikisema karne ni miaka 100. Kwa hiyo moja ya tafsiri ni miaka 100, lakini pia ina maana ya kizazi. Kizazi hiki kilichomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamwamini kikawa pamoja naye, hiki ni kizazi kimoja. Kizazi cha pili ni kile kilichokuja kuwadiriki hawa waliomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki ni kizazi kingine. Kwa hiyo inawezekana ikatimia miaka 100 au ikawa miaka 70 au miaka 60, lakini generation zimepishana, hii na hii, baba, mtoto, mjukuu. Hizi ni generation tatu tofauti. Kwa hiyo watu bora kabisa ni wale walioko kwenye karne yangu mimi, kwenye kizazi kilichonidiriki mimi, kisha wale waliowafuatia wao, kisha wanafuatia kwa ubora waliowafuatia hao. Hao ndio watu bora. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akatabiri kwamba kisha watakuja baada yao watu wengine Ambao akataja sifa zao, ambao wengi wanapatikana katika wakati wetu sisi. Mimi siko katika kueleza hayo, niko katika kuelezea kwamba dawa yetu tuliyoachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata muongozo wake aliyotuwekea na muongozo wa maswahaba zake, nao ni kulazimiana na jamaa, jamaatul muslimin, ambao jamaatul muslimin ni wale walioishi kwenye zile karne tatu bora za mwanzo kabla ya kuingia karne ya nne. Na ndio maana ukiisoma historia ya Uislamu ilipoanza karne ya 4 kwenda karne ya 5, balaa nyingi zilizuka pale kidogo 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 kidogo, ambazo zimetuathiri mpaka leo katika mambo ya kiitikadi, katika mambo mengi yamekuja baada ya karne ya 4 katika Uislamu. Baada ya miaka 300 ile karne tatu kwisha, baada ya hapo kulizuka mambo mengi. Sema ya kila tunavyokuwa watu karibu zaidi na wale waliotangulia, nafuu inakuwa kubwa zaidi, na kile unapozidi kuwa mbali mambo yanakuwa mbali zaidi. Hebu leo tazameni mathalan kwa watu wazima kwenye miaka 45, 40, 45, 50, 60, 70 katika hii miji ya Waislamu kama hapa Unguja, Pemba na sehemu nyingine. Hebu zitazame zile harusi za Waislamu ziliokuwa nyuma huko, miaka 30 nyuma, miaka 40 nyuma, alafu angalia zilipokuja miaka 20 baadaye, alafu miaka 20 tena baadaye, alafu sasa. Kila tunapozidi kusogea mbele, nguo zazidi kuvuliwa zaidi, haya inatoweka. Sijui huko mbele baada ya miaka 30 nyingine kutakuwaje, hatujui. Lakini tunazungumza sasa tunaoyaona sisi, ile mifumo tu, jambo la harusi tu ambalo ni ibada kwa Waislamu, na ndio maana pia inafanyikia misikitini, wataitwa makadhi, watakuja mashehe, jambo la kheri mwanzo mpaka mwisho. Lakini hebu liangalie vile linavyopelekwa miaka 30 nyuma, miaka 30 nyingine nyuma na nyuma zaidi, na sasa. Kwa hiyo kila tunaposogea mbele mambo ndivyo yanavyozidi kuharibika zaidi, lakini ukirudi nyuma utakuta nafuu iko. Kwa nini? Kwa sababu kila watu wanapokuwa karibu na nuru ya wahi ndivyo wanapokuwa katika khair, na kila wanapokuwa mbali na nuru ya wahi na ilmu ndivyo wanavyoharibikiwa.